Sante kwa wingi wa fadhili zako, sante kwa wingi wa rehema zako Bwana. Sante kwa siku uliotupa ibada hii maalum, e Bwana, kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Hatuna muda mrefu sana, lakini muda huu mfupi tulio nao katika ibada hii, Mungu, tunatamani kukutana nawe na tunaamini tutakutana nawe, na tayari tumeshaona uko tayari kutuhudumia. Tuhudumie e Bwana kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Tuondolee mazoea ya ibada, tuondolee ibada za kawaida, tuondolee kupoteza muda katika masaa tutakayokuwa hapa na ambao tumeshaanza kuwa hapa. Tupe thamani katika muda wetu tutakaokuwa hapa, uwe muda utakaozaa matunda kwenye maisha yetu na kwenye maisha ya vizazi vyetu na kwenye maisha yetu e Bwana ya kiroho, kwa maana ya faida kwako e Bwana katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na mimi e Bwana, mtoto wako na mtumishi wako ulionipa nafasi na neema ya kipekee kusimama hapa kwa niaba ya wengi, e Mfalme, ninakusii nipe neema niende kiwango ambacho e Bwana sijawahi kufika kabla. Asante kwa uaminifu wako, nifunike kwa nguvu zako na uweza wako na ujasiri wako wa kueleza yaliyo katika neno lako. Jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, na kila mtu aseme amen. Mimi sio mgeni hapa, nishakuja mara kadhaa. Kuna mtu ambaye ndo ananiona kwa mara ya kwanza, nyosha mkono wako nijitambulishe kwa ajili yako. Kwa sababu ni watu wawili tu, itabidi muwaulize wengine. Bwana Yesu asifiwe, ili tuokoe wakati. Lakini mimi ni mwenyeji, nishakuja hapa mara kadhaa, sikumbuki hata mara ngapi, mara nyingi, kama mara tatu nne hivi, labda pengine mara nne hivi. Na namshukuru Mungu kushirikishwa ibada hii. Ni ibada maalum kwa ajili ya maombi na maombezi kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza na sadaka ya shukrani kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya shukrani kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Na kwa kweli Mungu anipe neema nifundishe kwa kifupi sana ili tupate muda wa kuomba, kwa sababu natamani tupate muda wa kuomba. Ibada hii ina faida katika eneo la maombi. Mafundisho ni ya kukusaidia tunapoomba ujue tunaomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kukuongezea maarifa ya kuendelea kufuatilia hivi vitu vya wazaliwa wa kwanza. Mimi sijui, lakini mwinjilisti ndiye aliyenieleza, mwinjilisti wetu Juliano. Lakini sijui kweli haya maono Mungu ameyaleta kwa namna gani. Kwa sababu kama hukuwahi kuchukulia mafundisho yoyote serious, chukulia haya mafundisho serious. Ni maono ya ajabu sana, sio ya kawaida, yametoka kwa Mungu. Kwa sababu kati ya eneo gumu katika maisha ya kiroho ni eneo la wazaliwa wa kwanza. Kati ya watu wanaokwama katika maisha, nafikiri wazaliwa wa kwanza ni namba moja, ndio unaangalia wengine. Kwa hiyo ni kitu serious kuliko kawaida. Yaani kama wewe ni mtu ambaye huwa ufuatilii sana vitu, yani ukisikia tu mhubiri anaanza kuhubiri, anaanza kufundisha, una switch off mpaka ufike muda wa kwenda nyumbani ndo una switch on ili uondoke. Ninakuomba leo na ninakusihi katika jina la Yesu, kama wewe sio mzaliwa wa kwanza, utampata mtoto tu, atakuwa mtoto wa kwanza, utakuwa tu na mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba yako. Sikiliza haya mafundisho, yatakusaidia. Tunaenda pamoja. This is very serious. Kwa hiyo naomba twende kwa pamoja na Mungu anipe neema. Nimesema nitajitahidi sana kutembea kwa kifupi sana na kwa haraka. Kwa hiyo naomba twende kwa spidi ya pamoja. Fungua kitabu cha Mwanzo 25. Mwanzo 25 mstari wa 34. Mwanzo 25 mstari wa 34, neno la Mungu linasema, Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Hivyo Esau Akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kama ambavyo nimesema, kichwa chetu ni maombi na sadaka ya shukrani kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Sasa hebu tuanze kwa haraka. Mzaliwa wa kwanza ni nani? Kwa sababu unapotafakari juu ya mzaliwa wa kwanza, tunaweza tusifanane wote kitafsiri, kwa sababu kuna tafsiri ya kibibilia juu ya mzaliwa wa kwanza, kuna tafsiri ya kawaida juu ya mzaliwa wa kwanza, lakini utakuta ya kibibilia haiko tafsiri moja ambayo mtu anaweza akaifikiria kwa haraka. Kwa sababu tukisema mzaliwa wa kwanza, mtu anaweza akafikiria kwa haraka haraka inazungumza tu pekee juu ya mtoto anayezaliwa, anayefungua tumbo. Lakini kibibilia inaweza ikawa ina tafsiri tofauti tofauti, tutaziona tunavyoenda. Lakini hebu tafakari juu ya mzaliwa wa kwanza kinafasi. Tukisema juu ya mzaliwa wa kwanza kinafasi, maana yake nafasi ya kufungua tumbo. Katika nafasi za watoto, mzaliwa wa kwanza ana nafasi yake ya kiupekee ya kufungua tumbo. Lakini utakuta kwenye Biblia, kulingana na utamaduni wa Kiyahudi wa enzi hiyo, alikuwa pia anazungumza juu ya mzaliwa wa kwanza kwa nafasi ya kijinsia. Yaani maana yake ili awe mzaliwa wa kwanza awe mwanaume. Unaona hizo tofauti? Lakini utaona ukiendelea sehemu nyingine, mzaliwa wa kwanza kwa jinsia zote pia wanatambulika. Kwa hiyo mambo yanaenda yakiwa yanabadilika mpaka katika Agano Jipya. Hatuna mtu ambaye ni first class katika kuzaliwa au katika nafasi. Maana yake katika Agano Jipya wote wanapata nafasi. Maana yake wote wanahesabiwa haki kwa imani na sio kwa sheria. Kwa hiyo katika Agano Jipya tafsiri ya mzaliwa wa kwanza, hii tafsiri ya jinsia inapoteza nguvu. Maana yake mzaliwa wa kwanza anakuwa mzaliwa wa kwanza, awe wa kike awe wa kiume, wote wanakuwa wazaliwa wa kwanza. Of course haiondoi upekee, akiwa mwanaume ana upekee wake na akiwa mwanamke ana upekee wake, kila mmoja kwa namna yake, lakini anaitwa mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu pamoja, naenda taratibu ili somo taratibu sana, lakini kwa haraka, kwa kifupi, ili unielewe, kwa sababu ni maelekezo na sio mafundisho peke yake. Asa utaona pia kuna kipengele kwenye Biblia, ama kwenye Biblia au katika maisha yetu ya kila siku, kuna mzaliwa wa kwanza by chance au by choice. Yaani ni mzaliwa wa kwanza kwa kuchaguliwa. Not necessarily awe amefungua tumbo, lakini anaweza akapewa nafasi kwa kuchaguliwa na Mungu mwenyewe kwa kazi yake maalum. Ukisoma ile Mwanzo 27 unaona hao watoto wawili wa Rebeka, yani Esau na Yakobo. Mzaliwa wa kwanza ni Esau, lakini aliyechaguliwa ni Yakobo. Na najuaje alichaguliwa? Tangu alipokuwa wanatoka tumboni alimshika kisigino mwenzake wakiwa wanatoka tumboni. Na katika tafsiri ya kiroho, mguu maana yake umiliki. Haki ya umiliki inakaa katika mguu. Alipokuwa anamshika mguu, alikuwa anamiliki haki ya uzaliwa wa kwanza. Hata kama umetanguliza kichwa kutoka, lakini haki ninayo mimi nayotoka baada yako. Kwa hiyo kuzaliwa kwa kufungua tumbo not necessarily inaweza ikakufanya kuwa mzaliwa wa kwanza. Mwingine anaweza akachukua haki ya uzaliwa wa kwanza, ukawa mzaliwa wa kwanza kwa nafasi, lakini ukapoteza haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Na kuna wengine ambao sio kwamba wamekuwa wazaliwa wa kwanza kwa kuchaguliwa, wengine wamechukua. Na kuna maana yake kama kuna waliochukua, kuna walionyang'anywa haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Na nitakuonyesha, na ndio maana unaona ile somo nililolifundisha, unaona huku mbele nililolisoma, utaona huku mbele katika ile nafikiri Mwanzo 28 mstari wa 25, Unasikia lile neno analolisema Biblia inalosema, inasema na tangu siku hiyo Esau akawa ni kama vile inasema alidharau haki yake ya uzaliwa wa kwanza, ikachukuliwa na mwingine. Baadaye anakuja kukasirika, anakuja kutaka kuua, anakuja kustruggle, ana hasira, anataka kulipiza kisasi, lakini hakujua kwamba haki ya uzaliwa wa kwanza hakuipoteza baraka zilizokuwa zinatolewa, aliipoteza siku alipozaliwa, ikakamilika ile siku aliyokabidhi. Hem, tuone vitu vichache kwanza. Hem, tuone vitu vichache. Hem, tuangalie mzaliwa wa kwanza kibibilia pekee kwanza. Kibibilia. Biblia inasema nini kwa habari ya mzaliwa wa kwanza? Utakutana na kitu hichi. Hem, fungua Kutoka 13. Tuangalie kitu kimoja hapa chap chap. Asante Yesu. Kutoka 13 mstari wa pili. Baadaye nitasoma 15, lakini tusome mstari wa pili peke yake. Anasema, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote. Hebu rudia hayo maneno. Rudia tena. Mpaka hapo. Kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wao wa binadamu na wanyama, ni wangu huyo. Hebu sema ni wangu huyo. Ni wangu huyo. Sema ni wangu huyo. Kwa hiyo kibibilia, mzaliwa wa kwanza ni sadaka. Naongea maneno mazito lakini kwa lugha rahisi, na baada ya muda mfupi utagundua. Kwa lugha rahisi ni sawa na kusema aliyefungua tumbo ni sadaka. Ile the moment amezaliwa, ametoka tumboni, ametoka tumboni kama sadaka, anaitwa sadaka. Hasa angalia, maana yake kitu kikishakuwa sadaka kiko connected na madhabahu. The moment amefungua tumbo, Biblia inasema ameshahesabiwa kwamba ni wa Mungu, kwa hiyo ni sadaka. Huwezi kuitenga sadaka na madhabahu. Kila sadaka iko connected na madhabahu inayopokea hiyo sadaka. Kwa hiyo kila mtoto anayezaliwa kwenye tumbo la mwanamke ni sadaka akizaliwa wa kwanza. Aidha ni sadaka kwa Mungu au kwa miungu mingine, lakini ni sadaka. Mpaka hapo umeshaanza kufunguka kuelewa kama mzaliwa wa kwanza ni sadaka, sio mtoto wa kawaida. Mpaka hapo tu, hata tukiishia mahubiri hapa, sio wa kawaida tena. Haina maana ya kwamba waliozaliwa wengine wanaweza wakawa the best kid ever, watakuwa watoto bora watakaofuata, lakini nataka nikwambie haiondoi upekee wa huyu wa kwanza kama sadaka. Na kama ni sadaka ya uzao, maana yake ni sadaka inayoamua wanaofuata. Kama cha kwanza ni sadaka ya malimbuko, na ndio maana ya sadaka ya malimbuko. Maana yake kama mzaliwa wa kwanza ni sadaka inayoitwa malimbuko. Maana yake Biblia inasema hivi, ngoja nikusomee Warumi, fungua Warumi. Fungua Warumi kwa haraka haraka. Mungu akusaidie udake, kwa sababu sina muda wa kuelezea kwa undani sana, lakini naongea vitu vizito sana. Fungua kitabu cha Warumi mlango wa 11. Warumi mlango wa 11. Hebu angalia mstari wa 16 unasema hivi: tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote na shina litakuwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Kwa hiyo mtoto wa kwanza kama sadaka ya malimbuko anaamua uzao wa huyo mama uweje, uzao wa huyo baba uweje. Maana yake mtoto wa kwanza akiwa mtakatifu ni sawa na kusema hiyo sadaka ikiwa connected na madhabahu takatifu, maana yake uzao mzima unaofuata unakuwa mtakatifu.
Mtoto wa kwanza akimesa, uzao unakuwa na vita. Ni sawa, unaweza kukuta mtoto wa kwanza anakuwa hayuko vizuri. Unashangaa wa pili anakuwa vizuri. Watatu anakuwa hayuko vizuri labda, au yuko vizuri pia. Mwingine anakuwa tena hayuko vizuri. Unaweza ukasema angalau Mungu hakupi vyote, angalau Mungu amenibariki huyu mmoja ananifuta machozi. Katika ulimwengu wa mwili ni sahihi, lakini katika ulimwengu wa roho usikifurahie hicho kitu. Kwa sababu inakuwaje kama yeye ndio lango, maana yake yeye ndio wa kwanza. Mafanikio yamepitaje kwake yeye malimbuko yakaenda kwa wengine na yeye akabaki hivyo hivyo? Kuna kitu ambacho kwenye uzao hakiko sawa, na usipokiona leo kinaweza kikatokea tena na kwa mtoto wake wa kwanza. Maana yake kitendo cha kuua wazaliwa wa kwanza katika eneo la mafanikio, hicho kitu sio kizuri kwenye uzao, hata kama hao wengine wanafanikiwa. Lakini kuna kitu cha kwanza kinachowawa ambacho kitakuwa na madhara fulani fulani ambayo yanaweza yasionekane kwa macho. Ngoja nisiingie huko kwanza. Ngoja tu nitembee hapa kwanza kwenye hichi kipengele. Mzaliwa wa kwanza ni sadaka ya malimbuko. Kwa maana hiyo, mzaliwa wa kwanza wa saa nyingine anaweza akawa ndani yake ana roho ya ukuhani, yani ana roho ya utumishi. Na hivi tunavyoviongea usivichukue, hauna zaidi ya miaka 120 na kitu. Juzi hapa tulikuwa tunasherehekea miaka 125, siku za karibuni hapa. Miaka 125 ya tangu kilipoanzishwa kituo cha kwanza cha umishonari kaskazini. Kwa hiyo Ukristo miaka 125 sio miaka mingi kiroho. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kanisa la Kiluteri lina zaidi ya miaka 500. 500 sijui karibu inaelekea karibu na 10 huko. 500 na. Lakini Ukristo hapa una miaka isiyozidi 120 na kitu. Na hiyo miaka 120 na kitu sio kwamba na Ukristo umeshaenea. Kukawa kuna, yani Arusha kanda yote ya kaskazini hakukuwa na Wakristo kama nyie mlioko hapa. Yani hakukuwa na Wakristo wengi hivi. Yani ilikuwa ndo ile missionary amekuja anaanza kuhubiri. Yani injili ya kwanza iliyohubiriwa ni hiyo miaka 120 na kitu. Anakuta anabatizwa mmoja, wawili, watatu, watano. Yani kadri miaka inavyoenda, baada ya miaka kadhaa wachache, hivyo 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 hivyo, kanisa la kwanza, ushirika wa kwanza, hivyo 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 mpaka tunafika leo. Kwa hiyo tunapokuaga tunazungumza juu ya mambo ya kiroho, usidanganyike. Kuna watu wana lugha nyepesi, wala usikubali lugha nyepesi, mafundisho mepesi ya kuoneshwa kwamba ukiongea habari ya mizizi ya imani unawahi kufikiria sisi tayari ni Wakristo. Ni kweli sisi ni Wakristo, lakini mizizi haijakomaa. Na ukitaka kuamini mizizi haijakomaa, angalia unavyopata ugumu wa kuja kanisani. Ukisikia washarika ambao bahasha zao ziko pale nje na ukiangalia idadi ya washarika wanaokujaga kanisani ni vitu viwili tofauti. Waulize wainjilisti na wachungaji, idadi ya washarika tulionao kwenye makaratasi na wanaokuja kwenye hizi benchi, wakija kanisa halitoshi. Unasikia usharika una washarika 3,000, lakini wanaoabudu 200, 300, siku wakiwa wengi 400, Krismasi 500, hapo Krismasi ndo wanaabudu. Na mwaka mpya hakuna watu wanaogopa mwaka mpya kama Wakristo. Anasema nisije nikafa nikiwa sijaenda kanisa. Kwa hiyo anatokea mwanzo wa mwaka. Angaliaga Jumapili za mwanzo wa mwaka, Jumapili za Januari zina idadi kubwa sana ya watu kanisani. After January life goes back to normal. Maisha yanaendelea kama kawaida. Wanaanza kula bata, wanaimba ule wimbo maisha mafupi. Unaimbaje ule? Bora ni enjoy. Kanisani watajua wenyewe. Kwa hiyo nachotaka kukuambia nini? Tunapoongea habari za mzaliwa wa kwanza kwamba ndani yake ana ukuhani, miungu pia iliyoabudiwa kabla ya Ukristo inadai kwa mzaliwa wa kwanza, inadai la ukuhani.
Ina dai la sadaka. Maana yake kama ambavyo anaweza akawa connected kwenye madhabahu ya Mungu, the same anaweza akawa connected kwenye madhabahu ya miungu mingine, hata kama hamuitumikii ile madhabahu tena, lakini as long as ile madhabahu bado mizizi yake haijafa, inaweza ikawa connected na kinachofungua tumbo lako. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine kwa haraka. Angalia hichi kitu. Ndani ya mzaliwa wa kwanza ipo nguvu ya kiuzao. Ndani ya mzaliwa wa kwanza ipo nguvu ya kiuzao. Hivi nyie watu wa Meshorori, kwa nini huwa hamuandiki mahubiri? Niwaulize leo, kwa nini huwa hamuandiki? Ni kosa kubwa sana kukaa kanisani kama uko kwenye sherehe hivi. Kosa kubwa sana. Sikulaumu kwamba ni dhambi, sio dhambi, lakini ni kosa. Kwa nini? Kama hapa mbele wote mpo kwenye kitchen party. Ha? Hivi unafikiri baada ya haya mafundisho maana yake na ndo sasa uone jinsi inavyokuwa ngumu na shetani anavyofurahi. Ibada ikiisha maisha yanaendelea kama kawaida. Hakuna, yani usipoandika maana yake hutafuatilia hata baada, wala hutaomba. Utasubiria siku atokee nabii akuombee. Lakini utakuwa unoti. Ukifika nyumbani pambana na mtoto wako wa kwanza. Omba, fuatilia. Naombaje kama sina hata mstari basi? Kwa sababu mstari hutaukumbuka hata baada ya ibada. Muona jinsi ilivyo ngumu kupambana na shetani? Unafundisha nakwambia nasubiri ufundishe, ukimaliza nafuta. Kwa hiyo watu hawavuki kwa sababu hawafuatilii. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaomba na ninawasihi katika jina la Yesu, hiyo tabia ife katika jina la Yesu. Angalia makanisa ambao wako serious hivi, kuna mabadiliko utakuta baada ya yale mafundisho siku hadi siku. Usikubali kuchukulia maisha. Maisha sio marahisi hivyo. Mungu naye anaangalia jinsi ambavyo uko serious na hicho kitu, ndio anakufungulia mlango. Lakini Mungu akiona na wewe tu, bora liende tu, na wewe pia anaweza asikutokee kwa kiwango hicho, kwa sababu imani ndivyo inavyofanya kazi. Hata ukinoti tu ule mstari tu, baadaye ukaenda ukausoma ukajua namna niombaje, it is very good. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee. Ndani ya mzaliwa wa kwanza ipo nguvu ya kiuzao, na hiyo nguvu ya kiuzao imebeba vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza, ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna kitu kinachoitwa ukuu. Ukuu. Lakini kitu cha pili, maana yake kuna nguvu iliyobeba ukuu. Hebu fungua Mwanzo 49 nikuoneshe kitu kwa haraka haraka. Anasema Rubeni, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu. Maana yake nguvu ya uzao ipo kwa mzaliwa wa kwanza. Nguvu zangu. Anasema na malimbuko ya uwezo wangu umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Maana yake ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna ukuu na kuna nguvu. The moment mzaliwa wa kwanza amezaliwa, ana ukuu, maana yake anao mbegu ya uongozi iko ndani yake. Sasa hivi ukienda kwenye familia nyingi, na ujue haya mafundisho yako serious, na Mungu awasaidie muweze kuyaelewa, shetani asiwashinde ili asiwapotee kwenye mioyo yenu. Ukienda kwenye familia nyingi sasa hivi wazaliwa wa kwanza wengi ni walevi, hawaijui kesho. Sasa unaweza ukadharau ukaona ni kitu cha utani, lakini nataka nikuhakikishie ndani yake upo ukuu, upo uongozi. Alitakiwa yeye ndo awe kiongozi wa familia. Mungu ameweka kitu ndani yake cha kuwaongoza wengine. Haijalishi hata kama wengine wanaweza wakamzidi hela, lakini maarifa ya uongozi yako ndani yake. Kuna kitu Mungu alichokiumba akaweka ndani yake ambacho ni pekee kuliko kwa cha wengine. Kuna nguvu iko ndani yake. Akitamka neno, akiongea neno la kifamilia, kuna kuwa nguvu Mungu anayoiheshimu kwa sababu yake. Lakini angalia sasa hivi ukienda kwenye familia nyingi, kumpata mzaliwa wa kwanza aliyesimama ni issue. Kwa sababu nyie mnafikiri miungu, nyie ndugu zangu mlioko hapa pamoja na mimi, saa nyingine tunafikiri miungu kwamba ni kitu tu simple tu, kinatazama kama sisi tunavyotazama. Yaani ukiwa na huo uso wako wa Kikristo, Wa upendo, unafikiri na miungu mingine na yenyewe ina uso wa Kikristo wa upendo. They are very serious. Wao hawana utani kwenye haya mambo. The moment umebeba ujauzito, tayari connection inaanza hapo hapo. Anafuatiliwa, ni mtoto wa kwanza anafuatiliwa. Kabla ya Ukristo, kama mzaliwa wa kwanza ni sadaka, basi tuulizane hili swali, kabla ya Ukristo mtoto wa kwanza alipokuwa anazaliwa nini kilikuwa kinafanyika? Maana yake kabla ya Ukristo mtoto wa kwanza anapozaliwa nini kilikuwa kinafanyika? Maana yake ulikuwa upo utaratibu uliokuwa unafanyika. Na utaratibu huo ulikuwa ni wa kisadaka ambao nitakuonesha na kwenye Biblia huo utaratibu upo. Kuna kafara lazima ilikuwa itolewe, kuna sadaka ilikuwa inatolewa. Lazima kulikuwa kuna kitu kinachinjwa kwa ishara fulani ya kiupekee, na vigelegele vinapigwa, na kunakuwa na sherehe fulani, function fulani. Automatically uzao mzima unakabidhiwa kwa miungu mingine. From that day miungu inaanza kufuatilia. Kwa hiyo kila mwingine anayefuata hana nguvu, kwa sababu yule wa kwanza sadaka ameshatolewa kama sadaka kwa miungu mingine. Na ndio maana utakuta mahali pengine sadaka ya kafara inapotaka kutolewa kama mtu, hawataki mtu mwingine, wanataka mzaliwa wa kwanza. Kwa sababu ndani ya mzaliwa wa kwanza ipo nguvu ambao wanaweza wasiipate kwa watu wengine. Kwa hiyo kafara inayohitajika ni kafara ya mzaliwa wa kwanza. Na ndio maana unaona kwa nini Mungu anasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Anatamkwa kama mzaliwa wa kwanza. Na sio tu mzaliwa wa kwanza, hata na wale wote waliokufa na katika watakaofufuka yeye amefufuka kwanza. Maana yake yeye ni uzao wa kwanza, kwa sababu ipo nguvu na ukuu ndani yake katika hilo eneo la ufufuko. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Kwa hiyo ndani ya mzaliwa wa kwanza upo ukuu, ipo nguvu ya tofauti. Hata kama mnaona hiyo nguvu imeshikiliwa na miungu mingine, lakini ipo hiyo nguvu. Sasa ngoja nikuoneshe mambo machache. Jambo moja tu kubwa ambalo limebeba mambo machache tumalize. Tuingie kwenye maombi hapa, tuparangane kidogo. Tutaparangana kidogo kama mfano. Ibada zetu hazina muda wa kuombea kila kitu. Na ndio maana nakwambia ninavyokufundisha note ili uende ukaombe, kwa sababu sio kila kitu Mungu atafanya hapa. Mungu atakuonyesha mifano michache hapa hapa ya haya yanayoyaongea. Sasa hivi utaona kwa macho yako. Lakini utakapoona, nenda ukafanye na wewe. Usikubali, hivi vitu sio virahisi. Hutakaa kitandani uambiwe pokea kufunguliwa kwa nyumba yako na mzali wako useme amen itokee. Hakuna huo muujiza. Mimi nakwambia ukweli, nasimama hapa nakwambia ukweli. Lazima ulipe gharama ya kupata maarifa kwenye neno. Lile neno ulichukue uliingize kwenye moyo. Alafu lile neno, Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Lazima lile neno ulichukue hatua kutoka huku ndani uliingize kwenye matendo, ndipo likuzalie, likupe matokeo. Tunaenda pamoja? Hem, tumtazame mzaliwa wa kwanza kama mlango wa uzao. Mzaliwa wa kwanza kama mlango. Tukisema mzaliwa wa kwanza kama mlango, maana yake ni hii. Ni vitu gani vinaweza kupita kwa mzaliwa wa kwanza vikadumu katika uzao? Ni vitu gani? Hem, tuangalie hawa wazaliwa wa kwanza wawili niliokuwa nawasema saa ile, Esau pamoja na Yakobo. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo 28. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 na wa 12 mpaka wa 16. Anasema, basi Isaka akamuita Yakobo akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padan Aram mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila.
Akupe mbaraka wa Ibrahim wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kurithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahim. Mpaka hapo mstari wa 4. Hebu angalia mstari wa 12 mpaka wa 16. Ngoja tutaangalia baada ya muda mchache. Ngoja kwanza nitoe maelezo machache ili tusisahau. Mzaliwa wa kwanza kama mlango anao uwezo wa kupitisha baraka katika familia, lakini pia anao uwezo wa kupitisha vitu vitokanavyo na laana katika familia. Maana yake vitu vizuri na vibaya vinaweza kupita kwa mzaliwa wa kwanza. Angalia lile neno la Warumi linalosema, linasema donge, yani donge lisipokuwa takatifu, anasema hata na shina na lenyewe linaweza, na mizizi yake na matawi na nini, maana yake vyote na vyenyewe vitakuwa sio vitakatifu. Lakini anasema donge likiwa takatifu, anasema kadhalika na mizizi na shina na nini na vyote vinakuwa takatifu. Maana yake kinachofungua tumbo kina uwezo wa kupitisha vitu kwenye familia. Lakini katika lugha rahisi tunaweza kusema neno baraka, neno laana. Hivyo vitu viwili vikubwa ndani ya familia. Tunaenda pamoja? Hebu punga mkono kama tunaenda pamoja. Maana kuna watu naona wanapiga miayo kweli kweli. Maana yake vitu viwili vinaweza vikapita katika mlango unaoitwa mzaliwa wa kwanza. Sasa angalia. Unaona, nilikwambia Yakobo amechukua haki ya uzaliwa wa kwanza ya ndugu yake. Maana yake ukisema amechukua haki, ni kile ambacho kilipaswa kimpate ndugu yake kinampata yeye. Sasa angalia uone haki za mzaliwa wa kwanza ni zipi. Nataka nikuoneshe. Hivi kuna wazaliwa wa kwanza hapa? Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza nyoosha mkono wako. Wazaliwa wa kwanza. Mpo wengi sana kwenye ibada. Ngoja nikuonyeshe hizi haki. Alafu ujitafakari hizi haki unazo au huna. Angalia hizi haki kulingana na hilo neno nililolisoma. Haki ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza katika eneo la uzao ni ndoa bora. Yaani mzaliwa wa kwanza ana haki ya kuwa na ndoa bora kuliko wengine wote, kwa sababu anatakiwa apitishe baraka za kindoa kwenye uzao. Hasa angalia vita walio nayo wazaliwa wa kwanza kwenye eneo la ndoa. Ndio utagundua Biblia haidanganyi. Moja ya baraka kubwa ambayo ilikuwa ni haki ya Esau, lakini akanyang'anywa ikawa haki ya Yakobo. Alibarikiwa mahali pa kuoa. Akaambiwa usioe hapa, usioe hapa, usioe, nenda kaoe mahali fulani. Na kweli unaona hata Rebeka, wakati Rebeka anakuja kwa Yakobo, Rebeka alitamkiwa baraka kubwa, akaambiwa ukawe mama wa elfu elfu. Akaambiwa na Rebeka ukawe na uwezo kiasi kwamba ukawe na nguvu za kuweza kumiliki malango ya adui zako. Alikuwa ni mwanamke aliyebarikiwa kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Na uangalie watoto waliotoka kwenye tumbo la Rebeka jinsi walivyokuwa baraka. Lakini angalia Esau alipoona mwenzake amepewa baraka ya ndoa ya kwenda kuoa mahali fulani pazuri, akakasirika, akaenda akaoa mwanamke wa Kiishmaeli ambaye hata hana imani kama wao. Kwa hiyo baraka ya kwanza, haki ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza, ndoa bora. Lakini angalia miungu inavyofanya, inahakikisha cha kwanza inachofanya inavuruga ndoa ya mzaliwa wa kwanza, ili na wengine wanaokuja pia. Ndio maana unaona wengine wanasema hizi ndoa sasa hivi zilivyokuwa, kwani mbona hata kaka yangu imemshinda, mbona hata dada yangu yuko pale nyumbani imemshinda. Maana yake unataka kusema kwenye hiyo familia wao ndoa zinawashinda kwa sababu hata wa kwanza ameshashindwa na ndoa. Maana yake inatengeneza legacy, urithi wa laana katika eneo la ndoa. Tunaenda pamoja? Haya, angalia eneo la pili kwa sababu ya muda. Haki ya pili. Haki ya pili ya mzaliwa wa kwanza, utajiri. Si mlisoma au hamkusoma? Anasemaje? Anasema, na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza. Utajiri tafsiri yake ni kuongezeka.
Ni kuzidishwa. Maana yake kupata faida. Kama kuna mzaliwa wa kwanza huko hapa na umepigika, mambo ni magumu, huna haki, umenyang'anywa haki. Ulipaswa kuwa nayo according to the Bible, ulipaswa kuwa nayo. Huna, umenyang'anywa haki. Baraka za familia, za uzao, ulipaswa uwe nazo wewe, ndipo ziende kwa wenzako. Lakini saa nyingine wenzako wanazo, wewe umepigika. Haki, umenyang'anywa haki. Biblia inasema ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna ukuu, kuna nguvu. Maana yake nguvu na ukuu. Hauwezi ukawa na nguvu na ukuu kama una utajiri. Huwezi. Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Jaribu kwenda kwenye kikao cha familia, utoe hoja, alafu na mdogo wako kabisa ambaye ulimshika wewe, ulimpakata, atoe hoja, alafu tuone ya nani na nguvu. Sema, kwa kweli baba tulimpenda sana. Kakako anasema baba yetu tulimpenda sana. Anawezekana ndo mzaliwa wa kwanza. Kwa kweli kwa majonzi tulio nayo, haipaswi tuendelee kuhuzunika kiasi hichi. Kwa hiyo na kwa hali na mazingira yetu, na kwa sababu kwa kweli ndugu wote inaonekana wataweza kufika, kwa hiyo tutafanya mazishi baada ya siku 3. Anasimama mtu mmoja anasema, kuna ndugu yetu mmoja, mtoto wa mwisho wa mzee ambaye yupo Canada, alikuwa anafuatilia tiketi ya ndege na visa, na kazini wameahirisha, ameshindwa kupata kwa wakati, wamesema atakuja wiki ijayo. Kwa na amesema baba asizikwe bila yeye kufika. Zinakuwa hoja mbili zimetolewa. Angalia watu wanavyozipambania hizo hoja. Uone hoja ya nani itapita. Utasikia kwa kweli naona tu hiyo hoja ni ya muhimu. Kwani tuna haraka gani? Tusubiri tu. Kwanza gharama zote za msiba analipa yeye. Unasema mimi sisikilizwi kabisa. Baadaye hata anakuja, mambo yanaendelea, yanaendelea, anasimama, unatoa hoja. Unasema kwa kweli nina hoja hii, ninaona baada ya msiba huu tutakaa hapa kama wiki, alafu ndo tumalize haya mambo. Anasimama anasema kwa mambo ni mengi sana, siku ya tatu tutafanya kikao, tutamaliza kila kitu. Alafu unashangaa kila anayesimama anasema kama alivyosema fulani. Alafu wewe hasira zinakupanda, unasema hivi kwa nini watu hawaniheshimu, wananidharau? Na mimi ndo hamjui mimi ni kaka yenu. Ni kweli ni kaka. Mungu alikuumbia ukuu, alikuumbia nguvu, lakini umenyang'anywa haki. Hoja ina nguvu kulingana na haki. Maana ya neno haki kibibilia sio neno tu, nyuma yake lina nguvu. Haki maana yake unastahili. No one, hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kukunyima. Maana yake ni stahiki yako, ulitengewa wewe. Lakini kuna exceptional iliyowekwa, kuna exceptional. Exceptional ni nini? Unaweza kunyang'anywa haki. Ulitakiwa wewe ni mtoto wa kwanza, ulitakiwa uwe na watoto, uwe na uzao, lakini mpaka leo umeshindwa kupata mtoto, tumbo limefungwa. Haki ya uzao umenyang'anywa. Mwambie jirani yako, punguza kujielezea, tafuta haki. Mwambie punguza kujielezea, tafuta haki. Ukibarikiwa ujielezei. Yani hata kama unaitwa kuna Moleli wengi, ukiitwa tu Moleli, yani wako Moleli wengi, lakini likitajwa jina Moleli watu wanakufikiria wewe kwa sababu wewe ndo Moleli. So, unajua mimi ni yule Moleli, ukipanda kilima kwa pale unashuka kidogo kama vile kuna teleza hivi unapanda kwa juu, ndo huyo Moleli. Kuna wakati uhitaji kujielezea sana kwa sababu ya baraka. Kila mtu anajua ni yule aliyebarikiwa. Hebu ngoja nikuulize leo, ukitaja sasa hivi jina, mtu akikwambia tutakuwa na jambo fulani na Laiza atakuwepo, unajua anazungumziwa Laiza gani? Automatically unakimbilia kumfikiria Laiza yule tunamjua wote yule. Kwa nini? Baraka. Kuna kitu Mungu akifanya kwako Huhitaji tena kujitambulisha automatically. Na ndio maana unaona Ibrahim, baraka ya Ibrahim ndani yake ina utambulisho maalum ambao huo utambulisho hatahitaji kujitambulisha, atatambulishwa na huo utambulisho. Uzao, baraka za uzao. Na ndio maana mzaliwa wa kwanza usikubali kuwa zezeta. Baraka za uzao, wewe ndio ulitakiwa uwe ndio king, yani ndiye mpokeaji wa baraka za uzao. Kabla hazijaenda kwa wengine zitakiwa ziwe kwako. Kwa nini haziko kwako? Kuna sehemu umemess up. Na ndio maana jambo la kwanza, shetani akitaka kuvuruga maisha ya mzaliwa wa kwanza, anavuruga uhusiano wake na Mungu, kwa sababu hajui yeye mzaliwa wa kwanza hajaumbwa kuwa na uhusiano na dunia. Mzaliwa wa kwanza ameumbwa kuwa na uhusiano na Mungu, kwa sababu yeye ni sadaka, ametolewa. Kila kinachofungua tumbo utanipa mimi ni cha kwangu. Maana yake the moment amezaliwa alitakiwa awe na connection na Mungu, lakini kwa sababu ametafuta connection na dunia, dunia haimtaki, na kwa sababu amemwacha Mungu, Mungu naye hamtaki. Kinachobaki ni nini? Frustration. Wazaliwa wa kwanza wengi wana frustration. Ni walevi, wanakunywa usiku na mchana, hawafai. Amekata tamaa. Ukiendelea kusoma hizi habari za Esau, unaona Esau alipoona baraka zake zimechukuliwa, cha kwanza akaanza kumlaumu ndugu yake. Angalia wazaliwa wa kwanza wengi wanalaumugi ndugu zao. Wanasema kama sio fulani mimi ningefanikiwa. Fulani anaona fulani ndiye ambaye amechukua baraka zake. Kijana mmoja tajiri sana akanifuata akaniambia, mchungaji, mimi namshukuru Mungu nimebarikiwa sana, lakini kaka yangu mkubwa ananichukia. Nimejaribu kumsaidia kila namna, imeshindikana, lakini ndani yake ana uchungu tu. Anasema sisi tumemtoa yeye kafara, ndio maana sisi tuna mali, yeye hana. Hayo maneno yako kwenye familia nyingi sana. Lakini unafikiri kwa nini? Anasema mimi kwa nini kila nikitafuta sipati? Nini kila ninachofanya sipati? Lakini mbona wadogo zangu, mbona fulani yeye akigusa tu hivi ni bilionea? Kwa nini mimi sipati? Sasa unajua kinachokuja kwenye akili cha kwanza, anaona fulani ndiye amechukua baraka zangu. Inawezekana fulani amenitoa mimi niwe hivi nilivyo ili yeye afanikiwe. Ngoja nikwambie my friend, Esau alisema maneno hayo hayo. Akasema lazima nimuue Yakobo kwa sababu Yakobo amechukua baraka zangu. Lakini nataka nikwambie hivi, hajachukua baraka zako. Kuna haki umeipoteza mahali, lazima uitafute hiyo haki. Kuna haki umeipoteza mahali. Umejenga uhusiano na dunia kuliko uhusiano na Mungu. Rudi, rudi kwa Mungu, rudi madhabahuni, maana wewe ni sadaka. Maisha yako yako madhabahuni. Rudi madhabahuni. Mzazi, nakaribia kumaliza hili somo kwa sababu siwezi kuingia ndani sana kwa sababu ya muda. Lakini mzazi ulioko hapa, unapompata mtoto wa kwanza mpeleke madhabahuni. Kuwa na tabia ya kumpeleka mtoto madhabahuni. Sawa, naelewa tunawapeleka kwa ubatizo. Mpeleke kiupekee. Sema hata nina sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kunipa huyu mtoto. Itangazwe sadaka ya shukrani, njoo hapa mbele. Lakini unajua umemuomba Mungu, kumwombea Mungu huyu mtoto nakwenda kukupa pale madhabahuni. Unapotoa ile sadaka, ile sadaka inapobaki kwenye madhabahu, alafu wewe unaondoka na mtoto. Sikia nikwambie, huyo mtoto wewe unamlea kwa niaba ya Mungu, lakini ile sadaka iliyoko madhabahu ndiyo inayomwakilisha yule mtoto. Kwa hiyo automatically popote aliko Mungu anasema huyu ni wangu, made for me, huyu ni wa kwangu. Mungu atamtetea kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye shida, kwenye dhiki. Shetani akimtafuta Mungu atasema huyu ni wa kwangu, nilipewa mimi, ni wa kwangu. Mnazaa watoto, hamwapeleki madhabahuni, ni watoto wa kwanza. Mnafikiri mmewini kwa sababu mna imani sana, lakini miungu ya baba zetu, miungu ya baba zenu ilishawatolea sadaka hata kabla hawajazaliwa. Leo ukimwambia Mkristo hapa atoe sadaka, anaona kama vile umemwambia kitu kikubwa sana. Mwambie toa sadaka. Sema hawa wanapenda. Sikia nikwambie, unaona umeambiwa kitu kikubwa eh? Kuna babu fulani miaka 200 iliyopita alimtoa dume kwa ajili ya uzao wake. Na akatoa akamimina ile damu kwenye madhabahu fulani, akataja vizazi vyake. Hata kama ulikuwa kwenye kiuno, lakini ulikuwa pati ya ile sadaka. Leo unapotoa sadaka yako ya buku, it cannot beat Haiwezi kupinga ile sadaka kubwa iliyotolewa kwa ajili yako. Na ndio maana saa nyingine maombi yetu hayana nguvu kwa sababu imani zetu na imani zao ni tofauti. Walikuwa na imani kubwa, waliamini hakuna chochote unaweza kufanya bila ile miungu. Na saa nyingine hata kabla hawajala nyama lazima waitoe sadaka kwanza kwa miungu mingine, inachinjwa, inamwaga damu kwenye jiwe, alafu ndo ile nyama mnakula. Maana yake sio tu kwamba tunatoa sadaka kwa miungu mingine, lakini hata kuonyesha kwamba tuna maagano na hiyo miungu, tunaingia nao ushirika kwa chakula. Nakutana na mtu hapa, anaambiwa toa sadaka mama Nanginyi, toa sadaka. Anasema yobe, napenda hela nyie, napenda hela sana. Kaa na hela yako, alafu uone maisha yatakavyokufanya. Utachukua biashara, utaanzisha, inaibuka miungu fulani, inasema ana haki, ana haki, inasimama ana haki, inaua biashara. Mimi sinawaombea watu kila siku. Hii ni huduma yangu. Yaani mimi ndo nafanya hivi. Yaani sio kwamba nikija yani ndo huduma nayoifanya kila siku pale Kimandolu. Nawaombeaga watu, unatibua mtu, linaibuka limzimu ndani ya mtu, anakwambia huyu ni tajiri sana, ni tajiri mno, lakini hatawahi kuwa na huo utajiri. Maana yake unafikiri ni nini? Mungu alimuumba tajiri, lakini amenyang'anywa utajiri. Kuna watu wana haki dhidi yake. Na hivyo vitu vina uhalali, na ndio maana maombi ya shindwa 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 hayawezi kuviondoa hata siku moja. Shindwa shindwa, aondoke, ashindwe aende wapi? Yeye ametolewa sadaka ya mang'ombe na mang'ombe na mambuzi na makondoo. Wewe uje na shindwa shindwa yako na buku umtoe wapi? Anakucheki, anasema huyu anapoteza muda, hata apige kelele mimi niondoke zangu. Na ndio maana utamuombea leo ataondoka, kesho atarudi, utamuombea tena italipuka. Hachomoki, anasubiri upige kelele uondoke. Kwa nini? Hivi vitu ni serious. Sisi hatuko serious kwenye imani yetu. We are so partial when it comes to faith. So partial. Yaani kumpa Mungu muda, kumpa Mungu fedha, kumpa Mungu vitu. Yaani tunakuwa wagumu wagumu. Tunaona kama vile Mungu anapata sana. Lakini tunasahau mtu huyo huyo kwenye harusi anaweza akachangia 200,000 kwenye harusi, lakini kanisani bahasha yake siku ametoa hela nyingi sana mpaka akaona roho inatikisika, 5,000 10,000. Bahasha zenye shilingi 10,000 kazikague pale nje, zikizidi bahasha 20 30, sijui hazifiki, hata hazifiki, hata nisiendelee, hazifiki. Lakini watu hawa hawa wamewezesha masherehe ya milioni 20, milioni 30, milioni 10, milioni 20. Asafikiria sherehe na madhabahu wapi na wapi, kipi chenye nguvu dhidi ya maisha yako? Sikatai, sisemi kwamba kutoa kwenye sherehe ni mbaya, it is good, ni sehemu ya maisha na sehemu ya jamii, lakini kipi kina nguvu kwenye maisha yako? Hiyo inaeleza ni jinsi gani hivi vitu vipo na jinsi gani shetani ana nguvu kwenye maisha ya watu. Na ukitaka kuamini ninachokisema kwamba bado hivyo vitu vina nguvu kwako, jaribu kuwa unasema kuanzia leo nitakuwa mtoaji mzuri. Ukianza siku ya kwanza, siku ya pili unasikia kama vile kuna kitu kina kwenye moyo, kinavuta moyo, kinakwambia we unatoa hela yote hiyo? Ah, acha bwana, acha utani. Punguza kidogo. Wako watu wengi watatoa tu, sio lazima wewe. Unaanza kuipunguza. Ndio maana kuna mtu ambaye akiwa na 50,000 nyumbani na ameamua kabisa leo natoa hii yote potelea mbali. Akiwa njiani sauti inaanza kumwambia, hivi kweli unatoa 50,000 yote? Fanya hata 30, 30 sio mbaya. Anasema okay, nitatoa 30. Anaweka mfukoni. Akiingia pale mlangoni akachukua bahasha yake, akiwa ameshika ile bahasha, sauti inamsemesha tena, 30,000? Ah, hapana. Ya nini? 30? Kwanza ujuagi hizi sadaka zinaliwaga eh? Ah, nitatoa 20. Anakaa kwenye kiti. Ikifika muda umetangazwa sadaka, anaambia 20 yote. Gawa hizo 12, 11 bakiza. Unaweza hata ukakutana na jambo pale ukatoa hiyo 10, toa tu 10. Anabakiza 10. Hiyo 10 bahati nzuri tumshukuru Mungu iwe haina chenji. Ikiwa ina chenji inachenjiwa tena. Namaliza. Ndo namaliza. Namaliza. Hebu fungua. Hebu fungua kitabu nimalizie na huu mstari utusaidie kwenye maombi. Fungua Efeso 1:7. Efeso 1:7.
Efeso 1:7. Efeso 1:7. 1, 2, 3, soma. Hebu ngoja tusome wote kwa pamoja. Nataka kusikia. Acha uvivu, soma. Yaani fungua. Fungua, kila mtu afungue kama una Biblia. Efeso 1, soma, ndo nakuanzishia maombi hapo. Utapitwa na gari la mshahara ukiwa umekaa unashangaa. Efeso 1:7, soma kwa nguvu. 1, 2, 3. Umesikia? Kuna damu ya Yesu kwa ajili ya ukombozi, lakini kuna wingi wa neema. Hivi vitu viwili usivisahau. Kwenye maombi ya kumwombea mzaliwa wa kwanza yoyote, usisahau hicho kitu. Katika Agano Jipya tunao ukombozi kupitia damu ya Yesu. Lakini haishii hapo. Akiongelea damu anaongelea sadaka, kwa sababu damu ya Yesu ni sadaka. Akiongelea damu anaongelea sadaka, maana yake tunayo sadaka. Lakini pia tunao wingi wa neema, maana tunaishi katika Agano Jipya neema. Kwa hiyo tusisahau, tunapofanya haya maombi lazima tuconnect na haya mambo makuu mawili, damu ya Yesu na neema. Tunaenda wakiombeaga ya maombi wanapenda kutumia kondoo. Usije ukabaki imani yako ukabakisha kwenye kondoo ukasahau damu ya Yesu. Kondoo hawezi. Okay, hebu ngoja nikusomee hichi kitu. Mstari wa mwisho. Fungua Ibrania. Fungua Ibrania. Ibrania mstari wa mwisho, Ibrania. Nikuoneshe Ibrania 9:12. Ibrania 9:12. Fungua chap chap. Fungua chap chap. Ibrania 9:12. Ibrania 9:12. Na leo kuna mzaliwa wa kwanza ambaye hajagi kanisani, mamake amwambia lazima uende. Kwa hiyo amekalishwa hapo, maskini ya Mungu anasikilizia tu nini kinaendelea. Ameletwa kwa nguvu, umeletwa kwa nguvu na tutakuombea kwa nguvu na lazima ufunguke kwa nguvu. 1, 2, 3. Mpaka hapo. Si kwa damu ya wala damu ya. Kwa hiyo damu ya mnyama haina ukombozi ndani yake. Msikie hichi kitu. Kwa sababu saa nyingine unaweza kukutana na kitu ukaambiwa, sasa hapa kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza toa kondoo. Not necessarily. Tunachotafuta ni imani yako katika damu ya Yesu. Wanyama viumbe hai ni ishara ya imani. Tuna imani na ndio maana tumekuja na sadaka madhabahuni. Na sio tu sadaka, sadaka iliyo hai ya kiumbe hai. Maana yake ni hatua kubwa katika imani. Lakini usiweke imani kwenye vile vitu, weka imani kwenye damu ya Yesu. Ninasema weka imani kwenye damu ya Yesu. Ninasema weka imani kwenye damu ya Yesu. Na hiyo damu ikutendee katika jina la Yesu. Nasema hiyo damu ikutendee katika jina la Yesu. Hiyo damu ikutendee katika jina la Yesu. Hiyo damu ikutendee katika jina la Yesu. Sikia nikwambie, damu ya Yesu haijawahi kutuangusha, haijawahi kutufelisha. Tunaiamini hiyo damu kwa sababu pasipo hiyo damu hatuna nguvu dhidi ya miungu mingine ambayo ilishapewa sadaka kabla. Kama miungu mingine ilipewa sadaka ya ng'ombe, ilipewa sadaka ya kondoo, ilipewa sadaka ya mbuzi, sikia nikwambie, tunayo sadaka moja iliyo kuu kuliko sadaka zote, inayoitwa damu ya Yesu. Ninasema kwa damu ya Yesu kila mzaliwa wa kwanza arudishiwe haki yake katika jina la Yesu. Arudishiwe haki yake katika jina la Yesu. Arudishiwe haki yake katika jina la Yesu. Kila uzezeta, fahamu zilizopigwa za wazaliwa wa kwanza, haki zilizochukuliwa za wazaliwa wa kwanza kutoka kwenye hii madhabahu tunarudisha katika jina la Yesu. Tunarudisha. Sema ninarudisha. Sema ninarudisha. Sema ninarudisha. Sema ninarudisha. Sema ninarudisha katika jina la Yesu. Sikia nikwambie, na kama uko hapa Pengine kwenu Mungu amekupa hiyo nafasi, kwa sababu inawezekana usiwe mzaliwa wa kwanza kutoka tumboni, lakini Mungu amekupa heshima ya kuwa kichwa cha familia. Kwa sababu nimekuambia mzaliwa wa kwanza anaweza akachaguliwa hata mtoto wa mwisho, Mungu akaamua kutembea naye huyo. Na wewe unaweza ukajua kabisa, unajuaje mimi ndio? Angalia majukumu ulio nayo kwenye familia, unajua mimi ni mzaliwa wa kwanza hata kama nimezaliwa wa mwisho. Inawezekana uko hapo mtu wa namna hiyo. Usione kwamba mimi sio, wewe ni mzaliwa wa kwanza kwa haki. Kuna haki Mungu amekupa, sio tu kwa ile nafasi. Huna nafasi ya kwanza, lakini umepewa haki, na ndio maana umepewa majukumu yote, umepewa akili kuliko wengine, uwabebe, uwasaidie katika maisha, uwavushe. Kuna kitu Mungu alichokiweka ndani yako cha kuwavusha wengine ambao sio kila mtu anacho kwenye familia, lakini umepewa hata kama hujazaliwa wa kwanza. Pamoja na kwamba wewe sio wa kwanza, lakini umepewa haki ya kuwa wa kwanza. Ninasema kila ambacho Mungu anaachilia kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza, akukumbuke na wewe katika jina la Yesu. Akukumbuke na wewe katika jina la Yesu. Akukumbuke na wewe katika jina la Yesu. Nasema akukumbuke. Ninasema pokea hiyo neema, akukumbuke katika jina la Yesu. Hebu simama. Natamani tuombe hapa. Ngoja, ngoja. Nasikia kuitwa.
Na sauti yako nisafishwe kwa damu ya kuangikwa kwako.
Mpaka hapo. Ngoja. Nyosha mkono wako juu. Tutaendelea tu kuimba. Nyosha tu mkono wako. Tamani tufanye maombi ya ujumla. Maombi ya ujumla. Hata kama wewe sio wa kwanza, lakini siku moja utaoa, utaolewa, utakuwa na mtoto tu. Fanya maombi ya akiba pia. Tutafanya maombi ya ujumla, alafu tutaingia kwenye makundi mawili kwa haraka ili tuweze kumaliza. Tutafanya kwanza maombi ya ujumla, maombi ambayo nitakuongoza leo. Alafu baada ya maombi nitatangaza utaratibu ambao Roho Mtakatifu ataniambia kwa kuombea hayo makundi. Funika tu macho yako, nyoosha mkono wako juu. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako na nimeelewa. Kwa hiyo sasa ni saa ya kuingiza imani katika matendo. Ee Bwana Yesu, ninasimama kwa niaba yangu, kwa niaba yangu au kwa niaba ya mtoto wangu katika eneo la mzaliwa wa kwanza. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba toba katika damu ya Yesu pale ambapo mzaliwa wa kwanza hakusimama kwenye nafasi iliyostahili au aliunganishwa na miungu mingine, aidha alipelekwa kwa waganga au alipelekwa kwa miungu mingine. Ninasimama kwa toba katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ambayo katika hiyo damu tunao ukombozi na neema nyingi. Ee Bwana Yesu, kwa wingi wa neema yako, kwa wingi wa neema yako unirehemu tena katika nafasi ulionipa kama mzaliwa wa kwanza, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neno lako linasema ya kwamba kila anayefungua tumbo mnitengee mimi, mnitengee mimi, na kwa njia ya sadaka mnitengee mimi. Kwa hiyo ee Bwana Yesu, natumia maombi haya kujiweka wakfu kama mzaliwa wa kwanza. Ninajitenga katika damu ya Yesu, niwe mtumishi wako, niwe mtoto wako katika madhabahu yako, madhabahu takatifu. Ee Bwana Yesu, ninaomba ee Bwana unitenge kuanzia leo, niwe chombo chako, niwe chombo chako, niwe chombo chako, niwe chombo chako, niwe sadaka kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya madhabahu yako, na sio madhabahu ya miungu mingine. Ninakataa, ninakataa, ninakataa kuunganishwa maunganiko yoyote na madhabahu zingine zilizonitangulia, zinazoishi au zilizokufa. Ninajitenga nazo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na watoto wangu ninawatenga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninafuta jina langu kwenye kila madhabahu kama mzaliwa wa kwanza, madhabahu, kila madhabahu iliyo kinyume na ufalme wa Mungu, ninafuta jina langu, ninalitoa jina langu, nalitenga jina langu. Kila sadaka, kila ibada iliyofanyika isiyo ya kimungu juu yangu kama mzaliwa wa kwanza, ninajitenga, ninajitoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye hizo ibada najitoa, kwenye hizo ibada ninazipangua hizo ibada katika maisha yangu, nazivua kwenye miguu yangu, nazivua kwenye mikono yangu, nazivua kwenye ufahamu wangu, nazivua kwenye nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako, kwa uweza wako, najiweka wakfu kwako, unikubali tena, niwe mtu mpya katika jina la Yesu. Nipe nguvu ya kuendelea na haya maombi na kuendelea na haya maombi mpaka mwisho wa mwaka bila kuchoka. Kila siku nifanye haya maombi, nitoe sadaka, nitoe sadaka ya shukrani juu ya mimi kuwa na haki ya uzaliwa wa kwanza, nirithi haki zangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Fungua ufahamu wangu nielewe, fungua macho yangu nione hivi vitu kwa mapana yake kupitia neno lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Sasa sikia, hebu naomba ukae, tufanye hivi. Kaa tu, usichoke sana. Fanya hivi. Makundi haya yatakuwa kama yafuatavyo. Tutatoa pia sadaka kulingana na haya makundi. Naomba iwe hivyo hivyo tu.
Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza unaosimama peke yako, kwa maana ya aidha ni mzazi, tuache watoto kwanza, yani unasimama peke yako kama mzazi ambaye umezaliwa wa kwanza, au kijana au mtoto ambaye unasimama peke yako. Maanake awamu ya pili tutaita wazazi na watoto, mtakuja nao mbele. Wewe mzazi kwanza peke yako, hem, simama. Kama ni wewe peke yako mzaliwa wa kwanza, simama. Aha. Sasa ipo hivi, tunapotoa sadaka lazima kuwe kuna sadaka ya kujitoa wewe, yani kwa maana ya kutoa wewe inayokuwakilisha wewe, na sadaka ambayo itakayofuata ni ile shukrani ya watoto wetu. Sasa nataka tuanze na awamu ya kwanza tumalize kabisa. Kwa hiyo nipewe utaratibu wa kutoa hiyo sadaka sasa hivi kwanza, alafu tutaingia kwenye maombi yenu. Mtakuja huku mbele. Tukimaliza mtawaleta watoto wenu sasa na shukrani kwa ajili ya wale watoto wenu, shukrani yao. Kwa hiyo tunaanza na nyie kwanza. Naomba mkae. Nipewe utaratibu wa namna ambavyo mtatoa hiyo sadaka. Sawa, asante, nimepewa utaratibu na mwinjilisti. Sasa naomba mje hapa mbele. Praise wataendelea kuimba ule wimbo. Mtakuja hapa mbele na sadaka zenu. Tukishamaliza ya maombi sehemu ya kwanza, sehemu ya mwisho mtakuja na watoto pia, tutamshukuru Mungu, alafu tutamaliza. Nyie njooni kwanza. Nitagawa mwenyewe. Niwaambie kitu kizuri cha kufanya ili tuende kwa spidi ya haraka. Sasa niombe hivi, nusu kuanzia hapa hivi, huu mkono wangu hapa hivi. Rudini hivi kidogo, rudi tu hivi, rudi hivi rafiki yangu. Asante, Mungu akubariki, rudi hivi. Haya, sasa niombe nyie, rudini mkakae. Rudini mkakae. Ndawaita tuwe na nafasi ya kuomba. Mkiwa wengi hivi tutashindwa kuomba. Unaweza ukapigwa ngumi na mtu ukaumia. Ili tuwe wachache hapa mbele, alafu itakuja nafasi yenu tena kwa dakika chache zijazo. Jipangeni tu vizuri. Pata nafasi, achia nafasi. Mstari mwingine kwa nyuma, kuna watu wamebanana sana hapa. Mstari mwingine kwa nyuma. Nikitaka kutembea nitembee. Kwa hiyo naomba tu na nafasi. Tutaka kutembea tutembee. Mesogea. Hebu omba, omba, omba tu, omba tu, omba tu. Omba, uko madhabahuni, omba. Omba, usikae kimya. Omba, omba, omba. Tamka yale maneno kama mzaliwa wa kwanza. Omba, omba, omba.
Chini pako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Yes. Ndio Bwana.
Yako ndani
Yes.
uongezeka kwa neema Shetani. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Embu omba, endelea kuomba tu. Kilichotuleta hapa mbele ni maombi. Kwa hiyo usinyamaze, usisubiri kuombewa. Omba tu, omba tu, omba tu, tamka neno. Sadaka haina nguvu bila maneno yanayotoka ndani yako. Sadaka inabeba yale yanayotamkwa. Maanisha, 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 maanisha. Shetani asifanye ibada yako ikawa bure. Maanisha, maanisha, omba, omba, omba. Tamka maneno katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu kwenye madhabahu. Ningekuwa wewe ningeng'ang'ana nayo. Nikitoka kwenye madhabahu nitoke mtu wa tofauti, nitoke mtu mpya. Ni wapi ulipokwamishwa na kitu cha uzaliwa wa kwanza? Ni wapi ulipokwamishwa? Omba, omba, omba. Kumbuka wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli Misri, alishughulika na wazaliwa wa kwanza, kwa sababu nguvu ya miungu inakaa ndani ya wazaliwa wa kwanza. Inawezekana miungu ya familia imewekeza nguvu ndani yako, na ndio maana usogei. Ukisogea inakuvuta, kwa sababu nguvu za miungu ya familia imekaa ndani yako, miungu ya ukoo imekaa ndani yako. Kama ambavyo Mungu alishughulika na nguvu ya miungu ya wazaliwa wa kwanza pale Misri, ndipo Farao moyo wake ukawa mlaini. Maana yake hivyo hivyo Mungu anaweza kushughulika na nguvu ya miungu ya familia yako, ya ukoo wako, miungu ya baba zako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kinachokukwamisha, kinachokukwamisha, ropo shata rapa shando, ropo shando robo sika, ardhi iwe upande wako, ardhi iwe upande wako, ardhi iwe upande wako, ardhi iwe upande wako. Omba usinyamaze, omba usinyamaze, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ropo shanda rapa saka, katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipokwamishwa kiuchumi, kiuchumi, haki ulionyang'anywa mafanikio ya kiuchumi, haki ya kiuchumi, haki ya kiuchumi, haki ya kiuchumi, haki ya kiuchumi, rapa shando ropo sika, haki ya kiuchumi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, haki ya kiuchumi, haki ya kiuchumi, haki ya kiuchumi, kila haki ya kiuchumi ulionyang'anywa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina. Endelea kuomba, usiache, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Ninamuona nyoka kwenye nyayo za mtu. Unasikia kama mguu wa kulia una maumivu, lakini naona nyoka akihangaika, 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 akihangaika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, tumeomba rehema, tumeomba fadhili. Hakuna haki inayowamiliki, hakuna haki inayowakamata, hakuna haki inayowafunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kinachokumiliki, chochote kinachokumiliki kwa sababu ya nafasi ya uzaliwa wa kwanza kiondoke katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu Kristo, uwe huru kama mzaliwa wa kwanza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache. Endelea kuomba, usiache. Endelea kuomba, usiache. Hebu njoo. Malango yafunguke, malango yafunguke, malango yafunguke, malango yafunguke. Nafungua malango, nafungua malango, malango yafunguke, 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 yafunguke. Funguka kwa jina la Yesu. Ropo shata rapa shaka, achia miguu yake kwa jina la Yesu. Toka, achia miguu yake, funguka katika jina la Yesu.
Rapa shata rapa shana. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Malango ya nafasi yafunguke. Ropo shata rapa shaka. Miungu iwe isiwe na nguvu juu yako. Ewe miungu, ewe mizimu, toka, achia nafasi yake. Mizimu, achia nafasi yake, achia nafasi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho ya mizimu, roho ya mzimu, roho ya mizimu inayomiliki malango ya wazaliwa wa kwanza, roho ya mizimu, roho ya mzimu, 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 funguka, roho ya mzimu, rapa shata rapa shana. Hebu mikono yako fanya hivi, achia mikono yake, mikono yake iwe huru katika jina la Yesu Kristo. Achia mikono yake kwa jina la Yesu Kristo. Funguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Endelea kuomba, usinyamaze. Rapashata rabashato katika jina la Yesu. Nyota yake, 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 nyota yake. Funguka katika jina la Yesu Kristo. Nyota yako irudi, nyota yako irudi, nyota yako irudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyota yako irudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye malango. Damu ya Yesu haitanyamaza. Ikishuka kwenye malango inafungua vifungo vyote vinavyotokana na mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Kila vita ya uzaliwa wa kwanza, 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 funguka katika jina la Yesu. Kila vita ya uzaliwa wa kwanza, achia hela yake, nataka hela yake. Leta hela, achia hela, leta hela, achia hela yake. Rudisha hela, rudisha hela, rudisha hela, kila hela iliyochukuliwa narudisha hela, rudisha hela, rudisha hela, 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 hela. Nguvu za Mungu kama nguvu za nyati zipite, hela irudi. Nataka hela naiona iliyochukuliwa. Kila kinachokula hela yako, hela irudi haraka. Rapa shata rapa shanda, rudisha hela, rudisha hela, rudisha hela, hela irudi, hela irudi, hela irudi, hela irudi, hela irudi, hela irudi, hela irudi. Rapa shata. Kila hela iliyofukiwa naifukua katika jina la Yesu, naifukua katika jina la Yesu, naifukua katika jina la Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, haujavuka bado. Endelea na maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Kila kisichofaa, tumbo lako liwe huru katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu kwenye tumbo katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kila kikwazo kwenye maisha yako kiondolewe katika jina la Yesu. Na kiondoa katika jina la Yesu. Kila kikwazo kilichosimama, njia itokee, njia itokee, njia itokee, njia itokee katika jina la Yesu. Njia itokee, njia itokee, njia itokee, njia itokee, njia itokee, njia itokee, njia itokee katika jina la Yesu. Njia itokee, njia itokee, njia itokee, njia itokee katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mguu wa kushoto, mguu wa kulia, uwe huru, uwe huru, Uwe huru katika jina la Yesu. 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 Uwe huru katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Huo mguu uachiwe, huo mguu uachiwe. Huo mguu uachiwe. Toa mkono kwenye huo mguu katika jina la Yesu. Kila anaye monitor hatua zako, fikra zako, mawazo yako, akili yako kama mzaliwa wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mzima katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Niombe wale ambao wameshaombewa hapa mwanzo, mtoe sadaka alafu mrudi. Alafu wale walioko nyuma wasogee mbele tumalize. Mtatoa tu hapa hapa madhabahuni, hapo hapo. Hapo hapo. Hawa mbele mtoe, alafu wale wa nyuma wasogee hapa tuombe. Nyie mlioko mbele mtoe.
Shuhudia ya imani na kuzipata ahadi muamini.
Sasa yule binti ana mapepo mnamwangalia, akimpiga mtu, mbona mnaniangusha namna hii jamani? Hebu kuweni serious hapa, kuna vitu vingi viko hapa, lazima muwe serious. Macho yenu yafunguke pasipo kawaida. Vitu vyako vizuri navyoviona viachiwe katika jina la Yesu. Hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Kila kitu chako, acha mkono wako. Kiachiliwe. Kiachiliwe katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Ewe unayesema naye kwenye ndoto, out in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Rapashata. The mighty name of Jesus. Muda wako uachiwe, uwe huru, muda uachiwe. The mighty name of Jesus. Come out. Out. The mighty name of Jesus. Na kamata miguu, nguvu iliyoko kwenye miguu, nguvu iliyoko kwenye miguu, na ikamata in the mighty name of Jesus. Kibali chako, kibali, kibali. Kibali. Achia kibali in the mighty name of Jesus. Achia kibali. Achia kibali. Achia kibali. The mighty name of Jesus. Namuona mtu mweusi amekupuliza huu usoni. Uso wako ukafunikwa na kitu cheusi.
Maisha yako yanakuwa ni kama vile hicho kitu kwamba huoni mbele. Mighty name of Jesus, na kuvua ulichovikwa usoni. The mighty name of Jesus. Mafuta mapya kwenye uso. Anza kuona mbele, anza kuona future. Uwe na future. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Na wanyang'anya waliochukua vitu vyako. Na wanyang'anya sasa, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya. Rudisha, leta, leta, leta. Fanya haraka. Waliochukua vitu, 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 warudishe vitu. Rudisha vitu, rudisha. Rudisha, rudisha, rudisha. Rudisha, rudisha. Meweka wapi vitu vyake? Meweka wapi? Meweka wapi vitu vyake? Meweka wapi? Hey! Mshike vizuri. The mighty name of Jesus. Ongea, vitu vyake viko wapi? Nataka hivyo vitu. Vitu vyake viko wapi? Ongea, vitu vyake viko wapi? The mighty name of Jesus. Nyota yake irudi. Nyota yake irudi. Nyota yake irudi. Rudisha nyota. The mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Huu mkono wake moto. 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 Vitu vilivyochukuliwa mkono huu na vitaka, na vitaka, na vitaka, na vitaka, na vitaka. The mighty name of Jesus. Maono yaliyoibiwa yarudi. Maono yaliyoibiwa yarudi. Hebu chukua mkono wake uweke hapo kwenye madhabahu. Ugusishe tu hivi kwenye madhabahu. Bado ana shida kwenye mkono. Maono, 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 maono. Maono, maono yaliyochukuliwa, maono. Maono yarudi, maono, maono, maono. Maono yako, maono yako. Maono yako, maono yaliyoibiwa kwenye macho. Naona mtu akichukua kitu kwenye macho. Rudisha maono in the mighty name of Jesus. Haraka. Faster. Rudisha maono. Rudisha maono. Mighty name of Jesus. Maono yarudi, fanya haraka. Fire in the mighty name of Jesus. Rudisha maono kwenye macho. Rudisha ulichochukua kwenye macho. Rudisha, angalia anavyofanya macho. Rudisha ulichochukua kwenye macho. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Na utoe hilo giza uliloweka kwenye macho. Giza, come out. Ondoa hilo giza. The mighty name of Jesus. Rapa shata. Rapa shana. Msogeze hapa. Msogeze hapa. Wale wa mstari wa mbele watoe sadaka. Mstari mwingine usogee, alafu wale walioko upande ule watakuja hapa sasa hivi. Karibu tunamaliza tu. Narudisha maono, rudisha maono. Rudisha maono, rudisha maono. Rudisha maono. Huondoki hapa mpaka urudishe maono. Bado hujarudisha. Rudisha maono. Rudisha, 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 rudisha. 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 Rudisha.
Rudisha. Fanya haraka, rudisha kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Rudisha maono in the mighty name of Jesus. Hebu mwachieni mikono, mshikeni tu kwa pembeni, mwachieni mikono. Rudisha maono. Rudisha, rudisha, rudisha. Fanya haraka. Maono yarudi. Rudisha, tumia mikono, rudisha nione. Fungua mikono, rudisha, rudisha hayo maono. Fanya haraka, yarudisha kwenye macho. Rudisha kwenye macho, rudisha, rudisha, rudisha. Rudisha, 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 rudisha in the mighty name of Jesus. Rudisha, rudisha, rudisha. Rudisha, rudisha. Rudisha ulichochukua kwenye macho. Ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza uliloweka. Ondoa. Ondoa giza, ndio. Ondoa kabisa, pangusa kabisa. Toa hilo giza. Toa hilo giza. Toa hilo giza kabisa. Kuanzia sasa maisha yake ni nuru. In the mighty name of Jesus. Haki iliyopotea ya uzaliwa wa kwanza irudi katika jina la Yesu. Kila ulichonyang'anywa kwa sababu ya uzao kirudishwe, kirudishwe, kirudishwe. Mizimu irudishe, mizimu irudishe. Mighty name of Jesus. Ewe mzimu, out in the mighty name of Jesus. Come out. Come out. Wamekula maisha yako mpaka mkono unavyokuombea hapa, wanakula huu mkono na nauona wanavyokula mikono. Haya, come out, mwisho. Mwisho wa kula maisha yake. Out in the mighty name of Jesus. Fanya haraka, fanya haraka. Wamekula maisha yako visivyo kawaida. Leo wamekutana na Mungu aliye hai anayekuja na damu yake ya msalaba. Come out, out in the mighty name of Jesus. Out, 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 out. The mighty name of Jesus. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. The mighty name of Jesus. Damu ya Yesu juu yako. Damu ya Yesu juu yako. Damu ya Yesu juu yako. Angalia damu ya Yesu inavyofanya kazi juu yake. Kwa sababu haya ni maombi ya wazaliwa wa kwanza, hatuhitaji kingine zaidi ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu mwachie kama sadaka right now in the mighty name of Jesus. Urejesho mpya kwenye maisha yako kuanzia sasa. Urejesho mpya. Urejesho mpya. Utaona kila kitu kitabadilika mpaka afya yako. Urejesho mpya, urejesho mpya. In Jesus' name umefunguliwa. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Mungu aachilie neema ya tofauti juu yako. The mighty name of Jesus. Anayezuia, kila anayezuia, kila anayezuia, kila anayezuia kwa siri, Kitu kilichokaa kwa siri kwenye maisha yako kinachozuia, out in the mighty name of Jesus. Kinachomiliki kwa siri, kinachomiliki kwa siri, hicho kitu cha siri, out! The mighty name of Jesus. Sauti unazozisikia kwenye masikio, kila sauti zinazokusemeshaga kufanya vitu, sauti za udanganyifu, in the mighty name of Jesus. Mlete huyo. Bado huo mguu una shida hapa, huo mguu achiwe. Fanya haraka, fanya haraka. The mighty name of Jesus. Mshike mikono huyo, hiyo. Mshike mikono huyo, ana shida. Sasa hivi ataleta vurugu ambayo hamjawahi kuiona hapo. The mighty name of Jesus. Kila kinachopumbaza maisha yako, out! The mighty name of Jesus. Come out. Come out. Waliokubadilishia sura, rudishiwa sura yako. The mighty name of Jesus. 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 Mkono uwe huru. Ewe miungu ya nyoka, achia mkono. Come out. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Uwe huru in the mighty name of Jesus. Vitu vya kurithi vya nyumba ya baba yako havina nguvu kwako. The mighty name of Jesus. Kaa hapo hapo, nitarudi tena. Mungu akutetee katika vita ya maono, katika jina la Yesu. Vita ya maono, Mungu akutetee. Unapanga vitu vizuri lakini vina vita. Mungu akutetee. Akifanikisha maono utaenda ngazi nyingine. In Jesus mighty name. Kila vita ya maono, nguvu ya kukupinga, nguvu ya kukupinga ninaifuta katika maisha yako na yakuza maono yako katika jina la Yesu. Maono ya kuletea pesa, ninaona maono yaliyobeba pesa. In Jesus mighty name, the mighty name of Jesus. Hii mikono ishike pesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Come out. Mikono iachiwe, achia. Kila kilichowekwa kwenye mikono kimemwagwa. Kilichomwagwa kwenye mikono, kilichomwagwa kwenye mikono, maji ya maiti. In the mighty name of Jesus. Ouch!
The mighty name of Jesus. Hiyo mikono iachiliwe. Kitendo cha imani cha kumwaga maji ya maiti kwenye mikono, uwe huru katika jina la Yesu, ili kila unachoshika kife katika jina la Yesu. Mauti kwenye mikono ikuachie katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Laini ya kwanza watoe sadaka, wale wengine wasogee mbele tumalizie. The mighty name of Jesus. Mkono. The mighty name of Jesus. Navua kila kilichovikwa kisicho cha Mungu. Out in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Endelea kuomba, tunakaribia kumaliza. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Yesu. Mungu akujibu maombi yako. Pokea katika jina la Yesu. Roho ya mateso haitakuwa sehemu ya maisha yako. The mighty name of Jesus. Msaada wa Mungu juu yako. In Jesus name. Eneo la ndoa, upenyo kwenye eneo la ndoa. In Jesus name. Thank you, Jesus. Maono, roho ya maono iwe juu yako. Roho ya maono. Mungu akusemesha usikie, usikivu, kiwango cha usikivu, neema ya usikivu katika vitu Mungu anavyotaka uone kwa ajili ya kesho yako, katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Jesus. Pamoja na wewe. Pamoja. Jesus. Mungu akupe hatua. Mungu akupe hatua, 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 hatua.
Hatua rapashata, hatua, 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 hatua in the mighty name of Jesus. Asante Yesu. Jesus. Mighty name of Jesus. Hatua zako ziachiliwe katika jina la Yesu. Hatua ziachiliwe, hatua ziachiliwe. Achia hatua, achia hatua in Jesus mighty name, katika jina la Yesu.